Kwa majina naitwa Dolphina Minango, hapa ni Kasanga.
Changamoto gani hasa mmeipata?
Changamoto tumeipata ya maji. Ya maji tumeshaathirika sana, tunaomba msaada kwa serikali, tusaidie. Ituletee hata maturubai, tukajenge milimani. Tumeshaathirika. Na hivyo ameshafunga ziwa kwa kweli, kando kando ya mto wa maji hii itatuasili. Serikali tusaidie, itupe hata msaada tupate lishe. Changamoto cha kwanza hicho, kwa sababu hapa kando kando ya ziwa hii tumeshaathirika sana ndani ya maji, na alafu na ziwa anafunga. Kwa kweli tumeshaathirika na vitu vingi, maji na kufunga ziwa na manyumba juu. Ina maana serikali ituweke pa, yani ituongoze pa kutuweka kwa kweli. Tumeshaathirika sana. Ani hapa tunaishi popote pani, hapa tunaishi popote pale, wengine manyumba na vunja vunja. Kama kwa leo jirani yangu nyumba imemvunja mkono hivi, hauna kazi kutokana na maji. Manyumba humu Kasanga ameisha. Kwa hiyo ina maana serikali tusaidie, tuletee nini maturubai, tujenge milimani walitotugawa viwanja huku.
Naitwa Leonard January Katoto Sichilima.
Naam, changamoto gani hasa mmeipata katika eneo hili?
Changamoto yetu kubwa ambayo tumeipata ni uzamaji wa nyumba na kubomokewa manyumba sababu ya mafuriko.
Sasa mmeathirika kwa namna gani?
Tunaathirika, ziwa limeshajaa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi sasa nini ambacho mmekifanya kufuatia changamoto hii?
Changamoto hii ambayo bado tumeiona ni kukutaja kwamba labda tupatiwe sehemu nyingine ya kupanda kanda za juu, sehemu ya uwanja kwa ajili ya kwenda kujenga, lakini sehemu nyingine hii ya ziwa haiwezekani tena sehemu nyingine kufanyaje ujenzi, kwa sababu maji yameshafika kabisa kwenye kina ambacho huwezi tena kujenga.
Mpaka sasa hivi labda serikali imeshachukua hatua zozote kwa ajili ya kuweza kuwasaidia?
Hatujaona hatua zozote ambazo serikali imechukua. Kutaja kwamba serikali ijaribu kutusaidia katika hali ya ujenzi, kutupatia mawanja sehemu nyingine na misaada ambayo inaweza kuwezekana katika hali ya uboreshaji wa maisha, kwa sababu wengi wameshaharibikiwa manyumba, vifaa vingine vimeshaharibika, kwa hiyo hali ya uchumi imesha kuwa ni ngumu kabisa katika hali ya uendeshaji wa maisha.
Mimi naitwa Mele Titus Sukali. Mimi ni mkulima. Halafu mimi niishafiwa, ni mjane. Halafu mimi naishi na wanafunzi wajukuu zangu ambao mama zao wamewazaa wanaume hawajulikani. Wengine wako sekondari, wengine wako shule ya msingi. Shule ya msingi na wajukuu wanne. Sekondari nina wajukuu wawili. Kwa hiyo mimi najitegemea. Sasa hapa nimeathirika na nyumba, hapa nimepanga. Kwa hiyo mimi nachoomba, naomba msaada. Kwa sababu huwezi kuacha familia, watoto wanasoma, uende waache, uende sehemu nyingine kipindi hawana mtu wa kuwatunza. Ndio mimi tunaomba serikali ituangalie, hatujawaona.
Vipi kuhusiana na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa?
Mkuu wa mkoa hatujamuona. Kwa sababu tungekuwa tumeshaona siku na mkutano mimi sikosi, lakini hatujaona. Ila viongozi wa humu, mwenyekiti na nini, juzi juzi amekuja pale, mama hama. Nikasema na hama. Bora nikakae, babaki wananidai nini kodi ya nyumba kuliko kupoteza familia.
Naitwa Jacob Sidine Matata. Changamoto ambazo tumezipata, changamoto ya kwanza tume mafuriko. Ndio changamoto yetu ya kwanza. Kwa namna moja miundombinu imeharibika. Mbili, watu wamepata hasara. Kama hivyo unaona nyumba huko zimenanili, zimezama, zinabomoka, nyumba zinadondokea watu, ndo kama hivyo. Ingeweza kwamba nimeona kwa wenzetu kwenye vyombo vya habari wenzetu wanapewa misaada, alafu sisi huku tumezama pia hatujapata msaada wowote. Pia ningeomba serikali na sisi huku ituangalie kwa jicho la pili.
Elizabeth Benard Januari.
Naam, wewe ni mwenyeji wa eneo hili?
Ndiyo.
Ni kwa namna gani mmeweza kupata madhara kufuatia mafuriko au ziwa hili kuweza kuingia katika maeneo yenye nyumba zenu?
Sisi hatutegemea kwamba kunaweza kupatikana mwaka ambao tunaweza tukaingiliwa na maji, lakini tulipokuwa tunaishi hapa miaka ambayo ilikuwa inaendelea hatukujua chochote kinachoendelea. Kwa hiyo mwaka huu maji yakawa tayari yamesha ingia kijijini.
Okay, ni madhara gani ambayo mmeweza kuyapata?
Madhara ni maji yametuharibia nani, manyumba, mazao yameshaharibika kutokana na maji.
Okay, kwa upande wako wewe?
Upande wangu ni nyumba, hata mazao yenyewe yameshaharibika. Serikali tunaomba itusaidie, tupe msaada kama kuna uwezekano waweze kutusaidia, watuonyeshe ambako watu tunaweza tukahamia tukajenga manyumba yetu.
Mimi naitwa Alfani Hassan Selemani, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kasanga, kata ya Kasanga, Nipo kitongoji cha Kiswahilini. Hii ni wilaya ya Kalambo, mkoa wa Rukwa.
Okay, changamoto gani hasa zimewakumba katika eneo hili?
Changamoto zilizotukumba katika eneo hili ni ujaji wa ziwa, ziwa limejaa. Kwa hiyo hiki kitongoji cha Kiswahilini kimeathirika kwa sehemu kubwa sana. Baada ya ziwa kujaa, lile ziwa limepitiliza mpaka kwenda kwenye mto. Kuna mto fulani huko, ni dimbwi kubwa ile linakaa maji. Kwa hiyo lile limefloat, limetoa maji na ziwa nao limeleta maji, kwa hiyo imeonekana kuna mafuriko makubwa sana katika hiki kijiji cha Kasanga, kitongoji cha Kiswahilini.
Takriban kama nyumba ngapi hivi mwenyekiti zimeathirika mpaka sasa hivi?
Si chini ya nyumba 70 au 80 zilizoathirika.
Okay, naona wewe ni miongoni mwa watu ambao wameathirika na majanga haya bila shaka.
Mimi mwenyewe hapa kwangu nimeshaathirika na majanga ya maji.
Mpaka sasa hivi hatua gani ambazo umezichukua wewe mwenyekiti?
Hatua nilizozichukua kama mimi mwenyekiti ni kuwapa watu sehemu za viwanja. Yaani tunafika tunamkatia eneo, lakini sasa yule mwanadamu tunaenda kumlio mwananchi tunaenda kumkatia eneo, hatumsaidii lolote. Matokeo yake yale maeneo tuliyowapa yamekaa tu. Kwa sababu amezama, hana chochote, nyumba imebomoka, hana uwezo wa kuliendeleza lile eneo. Matokeo yake yale maeneo tuliyowapa yamekaa tu. Taarifa tumeandika muhtasari iko wilayani kwa mkurugenzi.
Okay, na kuna muda gani mpaka tangu kumetokea kwa tukio kama hili? Na je, lina uendelevu wote ambao unaendelea kuathiri au?
Bado linaendelea kuathiri kwa sababu kila kunapokucha maji yanaongezeka. Kila kunapokucha maji yanaongezeka. Tena kwa eneo kubwa sana. Yaani yanaongezeka kwa eneo kubwa sana maji.
Mwenyekiti, unathibitisha kwamba maji yanazidi kuongezeka na wewe nakukuta hapa unaendelea kujenga.
Sasa kwa sababu eneo ninalo, sina fedha ya kuanza kujenga sasa hivi. Kwa hiyo najenga huu wigo ili maji yasiingie huko, nisubirie kiangazi. Baada ya mvua kukatika hizi mvua ndio nikaanze ujenzi. Kwa sasa hivi hata nikisema nahama natoka hapa, hakuna nyumba ya kwenda kuishi.
Kuna wataalamu wote wamekuja labda kuja kuwaelekeza namna ambavyo inatakiwa mfanye, kama mnaweza mkafanya hiki unachokifanya ukaendelea kuwa salama, au njia ni moja ni kuweza kuondoka? Kuna wataalamu wote wamefika?
Hakuna wataalamu wote waliofika. Yaani ninachojaribu tu kuambia wakazi wa eneo langu, kwanza nyumba tulizojenga sio imara. Yaani haziko kwenye viwango nyumba hizi za vijijini. Kwa hiyo nafikiri ni kuondoka, kwa sababu hata ukikaa hujajenga nyumba haiko kwenye kiwango inaweza ikaanguka. Sasa kama itaanguka, kuna familia ndani, familia inaweza ikaathirika. Kwa hiyo ni kuondoka. Kwa napenda kuambia waje waangalie, wajaribu kuiangalia hii jamii wanaisaidiaje, yani angalau hata kwa kidogo, ili waanze ujenzi. Yani wasaidie hata kwa kidogo ili waanze ujenzi, kwa sababu wanazidi kung'ang'ania kwenye maji, kwa sababu anaona hata nikiondoka hapa nikienda kule nilikopewa ule uwanja naenda kuanzia na nini. Kwa angepata hata hicho kidogo cha kianzio, ana uwezo wa kwenda kuanza, akapata moyo akaendeleza, matokeo yake akatoka hii sehemu.